Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha ilo kubwa sana mukaweza kukusanyika hapa Humai katika Markazu Zahra. Hii ni neema kubwa na hakuna budi kusema alhamdulillah. Kifungu chetu ni cha leo, Markazu Zahra. Zahra twajua Zahra ni nani? Mnamjua? Mwamjua ama hamumjui? Hamumjui? Mwamjua nani? Nani Zahra? Sheikh Khalifa ndo Zahra? Au madrasa ndo Zahra? Nataka kujua hili swala, tuuliza nyinyi wanawake, mwamjua Zahra? Mwamjua ama hamjui? Mbona sisikii sauti? Nasikia sauti ziko chini tu. Mwamjua ama hamumjui? Mwamjua nani? Fatima. Sasa kweli mwamjua. Mwamjua, msiogope katika ilmu, hakuna kuogopa. Mtume asema rahimallahu nisaa al-ansar lam yamna'anahunna al-haya, lam yamna'anahunna al-haya. Mtume asema Mungu arhamu wanawake wa Kianswari, ile haya haiwaziwi kujifundisha dini. Yaani wakitaka dini wanawake Kianswari wakimuuliza Mtume hawaoni haya. Katika dini haitaki haya, uliza. Kwa sasa tumejua ni Fatima Zahra. Na Fatima Zahra tumjua ndio katika watoto wa nani? Watoto wa Mtume, na katika Mtume anawapenda. Fatima Zahra katika watoto wa Mtume, Mtume alikuwa na wanawake wanne, watoto wa kike wanne na wanaume watatu. Wanaume walikuwa ni Qasim, Abdullah na Ibrahim. Lakini wanawake ilikuwa kuna Zainab, kuna Ummu Kulthum, kuna Ruqayya, kuna Fatima. Lakini Mtume katika watoto wake wote hao alikuwa akimpenda Fatima. Na wote sita mama yao ni moja isipokuwa Ibrahim ni Maria Qibtiya. Maria Qibtiya ni mwanamke kutoka Misri, kutoka Afrika. Lakini hawa mama yao ni Sayyidatina Khadija. Lakini Mtume alikuwa akimpenda sana Fatima, akisema ahabu ahli Fatima, yani katika family yangu nampenda Fatima. Mtume asema nampenda Fatima. Wale wengine apenda kina Zainab, Ruqayya, lakini Fatima ndiyo ampenda zaidi, na yeye ndio alitangulia kufa katika watoto wa Mtume. Kwa nini Mtume ampende Fatima? Wajua ukipendwa huwa una kitu umekifanya ama una kitu cha kupendwa. Kama upendi basi kuna kitu ambacho kwamba ukifanya hakipendi. Wewe ukitaka kupendwa fanya kitu cha kupendwa. Kama wewe una mume wako, wataka mume wako akupende, fanya mazuri atakupenda. Lakini unataka upendwe na wewe ufanye mazuri, mume wako hawezi kukupenda. Wewe mfanye mazuri tu, mfanye hili hili. Hata ukisikia mume wako ameoa furahika wewe. Akija muhaki, nafurahi nasikia umeoa wewe. Waweza? Mwaweza? Basi Mungu ajaze kheri. Kama mwezi kwa ni mtihani wa. Furaha swa. Ule mwingine akahumzengelea haswa mume wake amzengelea mke haswa, yeye nduzunguka akamzengelea. Paka akampatia kama mume wangu muoe huyu. Huyu ndio mmekupendelea. Tena fadhali ajua utamwangalia yule mpenda wewe, mtaka wewe, utamwozesha kuliko kwenda kutaka wewe. Ndio hata hapa tukumbuka kisa Ashaw bi Shaykhar, bwana mmoja mke wake alikuwa akimsisitiza kuoa. Ule mwanamume hataki, mimi sitaki kuoa, najua wewe utafurahi, utakasirika, mimi sina neno, niko radhi, oa, nitafurahi, nitakuwa na mwenzangu. Sasa ukasirika nini mume wako akioa, kwani kupunguzia nini? Hebu niambia kupunguzia nini?
Ankupunguza kilo zako. Akupunguza kitu. Tena furaha kupunguzia kazi pia. Maana wengine ni hawa wanaume wajijua wenyewe tena. Itoka mechi ni siku mbili, siku huku siku huku, lakini siku zote kwako. Siku nyingine utakuwa hatari, hata kwa tena mume ataleta shida nyumbani. Sasa wewe akaza ule mwanamke amsisitiza mpaka mume wake akamwambia basi asikiza wa. Kama unataka nioe nitafutie wewe mke. Mimi siwezi kutafuta. Akamwambia huwezi kutafuta? Akamwambia siwezi. Ha? Ule mwanamume katika ushindani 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 mpaka ule mwanamume akamwambia sasa mbone basi acha mimi nioe. Basi akienda safari huko mke wake amerudi, akija akamtia mke nyumbani kule kule. Maana nafurahi wa Tanzania upande wake wenza hamuna balanyi. Hata nyumba moja za kuwatia wote rumu nne tu, rumu yake rumu yake kama wapangaji tu, hakuna shida. Lakini kule kwetu ni balaa, ni shida kubwa. Huwa ni vita, huwa ni jihadi hiyo. Mpaka wengine anashindwa. Akamwambia inshallah. Basi ule mwanamume akaenda chumbani, kile chumba kingine, mwanamke yuko, akatengeza kitu tu kama mwanamke hivi, kama mwanamke amesimama uangalia kwenye ukuta hivi. Hasa yule mwanamke alipokuja, akija akiingia, akaingia paka ndani, muda umeona kama mwanamke amesimama, mwanamke ewe, wivu kaanza hapo. Yeye mwenyewe ametoa ruhusa, amwambia oa, sasa shaoa, wivu wa nini sasa? Wivu, wivu, wivu. Mwanamume kwenda kazini, akirudi amwambia mke wangu, wasemaje mke mwenzio umemuona? Umemuona. Uko wapi? Uko ndani. Ah, umeoa mke gani? Mkorofi, mjeuri, mvivu. Ah, mama, siku moja tumeona ila zote, ukorofi, ujeuri, uvivu, hajui kusema, hafanyi lote, kazi zote nafanya nini? Mimi tu yamekaa tu. Ule mwanamume akamwambia basi ngoja nimtie adabu. Huyu bibi harusi hakufanya yote. Mwanamume akaenda kufungua, kumbe ni mdoli, ni sanamu. Hakuoa, ameweka sanamu tu. Lakini nyinyi hatari na kaida kuna the kesi ya sanamu, fikiria kesi ya sanamu. Akafungua kama na sanamu, akaona haya yule mwanamke. Basi kubwa alisema nini? Hata kama sanamu lakini wivu huko tu. Hata kama sanamu lakini wivu huko. Basi ndo nyinyi. Mwanamke mmoja kama nyinyi hapa toa khutba, mwanamke mmoja akaja akatoa khutba kali sana, akawashambulia wanawake. Nyinyi wanawake hamtaki kufuata sharia, hamtaki kufuata sunna. Wajua si wanaume tutaka kuoa, wasema sunna mtume leo. Basi jamani, mtume ameoa tu hakufunga. Mbona kufunga Ashura na sunna? Sasa yule bwana akasema sunna kubwa ni kuoa mwanamke. Huyo anatoa khutba mkali. Kwa nyinyi wanawake lazima mkubali, muridhie waume zenu waoe. Mwida akainuka mwanamke mmoja, salamu alaykum, kwenye khutba. Ule alaykum salam. Bana, nimefurahi wewe sheikha, umetoa khutba mzuri sana kwa sisi tukubali kuwa na ukewenza. Basi mimi nilikuwa naogopa kuambia, basi ujue mimi ni mke wa mume wako. Ha? Mke ewe. Khutba ilikatika hapo. Khutba ya mwanamke shekha ilikatika. Akaja akaanguka chini ule khatiba ule shekha akaanguka, fikiri. Pressure siku 300 hapo. Tabani akachukuliwa. Shekha akapeleka kwa yule amwambia mimi ni mke mwenzako mimi. Akaenda hospitali akatiwa maji, akakosa makongo fahamu mpaka siku ya pili akapata fahamu. Alipoinuka yule mke mwenza huko pale hospitali. Akija asemaje, majasho mtoka. Akamwambia hayo semaje? Asalamu alaykum salam. Wewe umetolea khutba, umesema kuoa ni sunna, na mimi nimekwambia ni mke hivi sio, akabadilisha ile tobe. Akamwambia basi ngoja nikupe taarifa, mimi hoyo mume wako hata simjui kamu, hata sijamuona mimi ni wa vipi, bali sijui waka wapi, lakini nilikuwa nakufundisha ukisema neno lizingatie na wewe, usijisemee tu, usifanye mkali, kumbe nawe hutaki jambo kama hilo. Mupo? Haya. Fatima Mtume asema nimemwita Fatima lianna Allaha fatamaha wa muhibbiha min, Mungu amemwepusha na moto. Fatima katika ajabu aliyokuwa nayo ilikuwa haingii katika ada za mwezi. Fatima haingii katika ada za mwezi, mpaka Mtume akamwita huriyatun insia, huriyatun insia, yani huraini wa kibinadamu. Maana wa kibinadamu, maana wale mahuraini peponi hawaingii katika ada zao za mwezi wala hawazai. Kwa hivyo na Fatima ilikuwa haingii katika ada zake za mwezi. Fatima ndiyo aliochukua ile siri ya Mtume, wenyewe kuambia sirrul abai fil abnan, siri ya wazee iko kwa watoto. Kwa Fatima alichukua siri ya Mtume na ndiyo akahufanana na Mtume. Mtume mwanamume, Fatima mwanamke, lakini akafanana na Mtume. Afanana na nini? Akitembea kama Mtume, akicheka kama Mtume, akizungumza kama Mtume, akikaa kama Mtume. Tumswalie Mtume. Na yeye ndio Mtume aliyomwambia ummu abiha. Ummu nini maana ummu abiha? Mamake babake. Mamake, hebu fikiria kiakili, itakuwaje mamake babake? Make Fatima ni mamake babake, babake ni Mtume. Sasa itakuwaje Mtume yeye ni babake Fatima, kisha na Fatima yeye ni mamake Mtume? Maana yake mamake Fatima ndo alomlea Mtume. Tumswalie Mtume. Sayyidatuna Khadija alipokufa, wale wengine walikuwa na waume zao, kina Zainab, kina Ruqayya, kina Umm Kulthum. Fatima alikuwa hajaolewa na Mtume alikuwa hajaoa. Kwa hiyo yeye ndo akanamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika Madina. Ndo sasa Fatima akawa amekuwa, ikaja kama tulivyoeleza katika darasa za nyuma, akaja Sayyidina Bakar kumposa, Mtume akakataa. Akaja Sayyidina Umar akaposa, Mtume akakataa. Na kukataa kuna sababu zake. Kuna sababu wale walikuwa ni wakubwa, washafika miaka 50. Kuna sababu Mtume mpaka apate wahi kuozesha. Kwa Mtume hakuwaozesha hao. Basi Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar wakamwambia Sayyidina Ali, hebu jaribu wewe kwenda. Unajua Sayyidina Ali amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib alipokuwa mtu mzima, basi watoto wake wakachukuliwa na watu, Mtume akamchukua Sayyidina Ali akamlea. Ikawa Sayyidina Ali ni katika Ahlul Bait wa kulelewa, ni Ahlul Bait wa nasaba. Yani alipata Ahlul Bait sampuli mbili. Kwa yeye katika wale waliohusishwa Ahlul Bait, yani ndio masharifu, na kwa yeye amelelewa katika nyumba ya Mtume, yani ya majazi na hakika. Jamaa kamba nenda, Sayyidina Ali akaenda kwa Mtume, akawa huona haya kumwambia Mtume kwa mimi namtaka mtoto wako. Akasema Mtume akasema, yaonesha wewe umekuja una jambo. Sayyidina Ali kimo, wamposa mwanangu? Namposa. Unao cha kumuolea, unao mahari? Sayyidina Ali ambia mimi sina mahari. Akamwambia ile nguo yako ya vita iko wapi? Akamwambia ile nimeweka rahani. Basi kaichukue ulipe hiyo nguo yako ya vita, kama jacket kama hili la kuzuia ze mapanga, iuze. Alipouza Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akamwozesha Sayyidina Ali, akamwozesha Sayyidatina Fatima ili kuzidisha ile daraja ya Sayyidatina Fatima. Sasa kumwangalia Sayyidatina Fatima, mwangalie babake, mwangalie mamake, mwangalie mume wake, waangalie watoto wake. Watu wangapi hao? Babake, mamake, mume wake, watoto wake. Sasa binadamu aweza kutukuzwa na mmoja katika hawa. Weza kuwa babako ni mtu mkubwa, mtu mtukufu, ukatukuka kwa sababu yake. Wewe weza kuwa mume wako ni mtukufu, basi ukatukuka kwa sababu yake. Weza kuwa watoto wako na tukufu, ukatukuka kwa sababu yao. Weza kuwa mamako ni mtukufu, ukatukuka kwa sababu yao. Hata mpaka leo silaha hii iko. Na mimi nitapa dalili fupi tu kwa silaha kama hii iko. Mwanamke ambao kwamba mume wake ni mbunge ama ni waziri, ama ni raisi, ama ni MCA, ama ana cheo chochote, ule mwanamume au tajiri au chochote, kile cheo chake cha ule mwanamume ndio fanya na mke wake akatukuka. Hapa mke wa mbunge, mke wa waziri, mke wa rais, mke wa tajiri, yani ule mwanamume humtukuza mwanamke, lakini kinyume hakuna.
Kinyume chake, la mfano mwanamke ni rais, mwanamke ni tajiri, mwanamke ni waziri, mwanamke ni mbunge, mwanamke hawezi mume wake kutukuka kwa sababu yake yeye, lakini yeye atukuka kwa sababu ya mume wake. Mmenielewa hapa eh? Yaani mwanamke atukuka kwa sababu ya mume, lakini mume hatukuki kwa sababu ya mwanamke. Naenda kwa mfano mdogo tu. Sisi Rais Mama Samia, nani amjua mume wake? Mamjua? Lakini lao kama ni mwanamume basi mke wake anajulikana, mke wa rais, mke wa waziri, lakini usikie mume wa rais, mume wa waziri, mume wa mbunge, hilo hakuna. Sisi tuna wabunge wanawake tele huko, lakini hatuwajua waume zao, tuwajua? Mwajua? Basi utosheka kwa mwanamume amtukuza mwanamke, lakini sio mwanamke amtukuza mwanamume. Kwa sasa Fatima watoto wake Sayyidina Hassan na Hussein utukufu, mamake Sayyidatina Khadija watukufu, babake sallallahu alaihi wasallam mtume mtukufu, mume wake Sayyidina Ali mtukufu. Ndio ile moja katika mashairi akasema, mamithlu Fatima tazahrai fi nasabin wa fi sharafin wa fi fakharin wa fi fadlin wa fi hasabin yakfi biha min adhimi alfakhri washarafi idh kanat ibnata khair alajmi walarabi. Yani mamithlu Fatima tazahrai fi nasabin, yani ni upi mfano wa Sayyidatina Fatima kwa nasaba, wa fi fakharin, na katika ubora, wa fi fadli, na katika daraja, wa fi hasabi, katika cheo nasaba. Yakfi biha min adhimi alfakhri wa sharaf, imtoshe Sayyidatina Fatima alikuwa kwa fakhri na tukufu, idh kanat ibnata khair alajmi wal arabi, kwa kuwa yeye ni kijana cha aliyokuwa bora wasokuwa Waarabu na Waarabu, yani ni Waarabu na ni Mtume Muhammad. Sayyidatina Fatima aliolewa na Sayyidina Ali kwa mahari yaliyokuwa kidogo, wangesema 400 dirham, ilikuwa shilingi 400 tu, yani mahari kidogo. Na mtu pia atakasiolewe na mahari mingi. Mtume asema khairuhunna aisaruhunna, yani ubora wa mahari yawe sahali, yani mtu usimgonge ukapiga mahari mamilioni kama wauza gari na wauza shamba, haifai. Na wala usimwambie mahari kidogo mpaka yule bwana akamchezea mtoto wako, haba sisi tutataka stara tu, mpe 10,000 tu. Hizo 10,000 ukizitoa, basi yule mume atamdharau mtoto wako. Ah, wewe umepata kwa 10,000 tu, wewe kwani una sharafu, una utukufu? Bwana usipige bwana milioni 10. Pia atafanya afanye kibri. Ule mwanamume akitoa milioni 10 kwa mtoto wako, ataambia mtoto wako, wewe usijidai, wewe kutoa milioni 10 usijioneshe, wewe mmekuoa kwa milioni 10. Kama wale mmoja alimwozesha mtoto wake, mwisho akamwambia mwanamume, sasa ofa yako ngapi? Yaani wewe utatoa ngapi? Chukua mahari kiasi, yasiwe ghali, yale se ndio baraka. Mtume asema baraka ya mwanamke mahari kwa kidogo, na ukorofi wa mwanamke ni mahari kwa mingi. Na katika ukorofi mwingine wa mwanamke ni kufanya harusi, mkaifanya harusi ikawa kubwa, harusi juu siku 7. Wengine jua wanafaki za harusi, hata harusi siku 7. Kuna siku ya kuwekwa kitini, kuna siku ya kuondoshwa kitini, kuna siku ya kupelekwa uani, kuna siku ya kutolewa uani, kuna siku ya siku ya party, kuna siku siku ya kesha, kuna siku siku ya wazazi, kuna siku ya mashemeji. Hizo ni harusi tu. Gharama. Na wale wenye kuhudhuria harusi pia nao ni gharama. Wajua wanawake si kama wanaume. Sisi wanaume alhamdulillah takuhudhuria harusini hatuna shida. Kanzu ya miaka 20 utaivaa kwenda tu basi. Na kama siku, lakini nyinyi wanaume akisikia kuna harusi huwa ni msiba kwa sababu la haula la quwwata illa billah, mtajipata. Sio nataka kanzu. Hizo siku 7 mwanamke ataka kanzu 7, hebu niambie. Tena kanzu 7, tena kanzu na kila kitu kimatching, utafikiri utacheza mpira. Ataka mtandio mwekundu, kanzu nyekundu, zipuli zekundu, suruali si zekundu, si viatu vyekundu, bangili vyekundu. Jamaa kunani mambo haya? Ataka hizo Sheikh. Siku nyingine ataka rangi ya blue, blue mtandio, blue kanzu, blue viatu, si blue mpaka ile handbag pia ataka blue pia. Na hebu niambie. Itakuwaje haifanani na kanzu? Kwani handbag inahusiana gani na harusi hiyo? Ina mahusiano gani? Ataka hivyo.
Sasa wewe ni gharama na wewe mwenyewe. Harusi yote nakwambia, harusi yote inayofanywa kwa gharama kubwa haidumu katika harusi yote. Nini mujarrab, hatuwapizi lakini mujarrab. Kwa sababu nini? Inapata husda, inahusudiwa, watu wanahusudu fulani bwana. Maana wanawake harusi ni gharama. Wengine inakuwa veli, utasikia mtu anavaa veli nauzwa milioni 1 fikiria, au laki, ndivyo sivyo? Haya, anakwenda tena kupambwa, mwezi mzima anatengezwa, tutafikiri huundwa gari. Mwezi mzima anatengezwa hivi, si uko kwa saluni, si uko kwa salani, si uko kwa salini, Kila mahali ufikishwa, maana ufikishwa kwenye nyele, si ufikishwa kwenye uso, si ufikishwa kwenye kucha, si ufikishwa kwenye hina, ndivyo sivyo? Sisi wanaume unakwenda kwa kinyozi tu unanyolewa pale, Nyele unamwacha yeye, unashika njia unakwenda zake. Lakini wewe sasa ndio kazi sasa. Utengezwe, upambwe, hapa kwenye uso wako tuwe kila rangi, utafikiri ni ile mepu ya Afrika ile. Hapa nyekundu, hapa nyeusi, hapa nyeupe, Nshi tena zitengezwe, zichongwe. Mwana mtu amechonga nshi utafikiri ni rula, kumbe ni nshi zile. Atengezwa hivi. Muda hizi kope akuja kutoa kope nyingine kama alivyosema, zimetoa kope nyingine utafikiri mwezi wa Ramadhani zile. Mazijua zile? Wengine wako hapa hapa na inakasirika ni huyo. Zile kope ziko hivi zile. Utaona miezi mingi hapa kumbe kope zile. Maana ziko sampuli kama mwezi hivi, Ametengezwa hivi, ametengezwa hivi. Hatukatai pambwa, lakini situpe mpaka. Amevaa veli refu mpaka kuna utafikiri yule tausi yule. Unajua tausi? Watu wanamshika huko nyuma. Watoto wawili wanaitolea ani washike ile veli tu, kuna kitabu zote hizo. Hiyo shida hiyo, ama ni shida nyinyi? Ni shida si shida hiyo? Na basi. Radhiallahu ankunna. Haya tena anatiwa tena maskini tena kwa kitini tena wenye kumjua, hata kupendeza ule. Mmetoa mamilioni ya kupendeza. Akiweka pale tena na nyinyi maskini mwakuchuliwa kama wadoli tu. Ukiweka bibi harusi pale utamwona mtu mwingine amweka kichwa hivi. Mwingine sio muinua hivi. Hata piga picha hiyo, ha? Hebu usifanye hivi, sifanya hivi. Hebu hata ucheki wewe, aanze kucheka wala sio kuchekesha. Haya yote sahali kubwa, achukuliwe bwana harusi. Achukuliwe bwana harusi aje aletwe pale kwenye holi ama kwenye ukumbi pale, bwana harusi aingie tena, pengine acheza na huku family iko pale, wanawake wako wazi, ule amshike bibi harusi mbele za watu, ambusu ama kumshumu mbele. Hiyo si mila hiyo. Sasa wewe bwana harusi una haraka nini na chombo ni chako? Ngoja uingie ndani huko, utacheza michezo yote, football, kama ni nini, kama ni headball, Utacheza kwa mkono, kwa maguu, kwa kichwa, kwa macho, Ndani mwako. Lakini pale mbele za watu ndani tuoneshe. Ushike, upige picha, Wacheza naye tena, ukicheza na wengine waje wacheze na wewe, Wale mashemeji shemeji muda uzima taa waje pale nao wacheze. Hiyo haifai bwana. Atarekodiwe. Utaona wengine katika harusi wasema msirekodi kwa sababu kirekodi huenezwa. Mwingine utaona watu wametoa katika ma TikTok, mwingine amesikia katika Instagram, mwingine kwa ulimwengu mzima muona. Kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo ambayo kwamba katika sharia hayafai. Mwanamume haruhusiwi kwenda katika holi, akitaka amgojee nyumbani. Amgojee nyumbani achukue mtu wake. Lakini wengine ashamchukua wapige mapicha, kisha ile mapicha yatumwa katika ma Facebook, harusi ya fulani, harusi ya fulani. Bali kuna wengine haswa wanaume fulani hununua video kama zile. Kwa harusi yataka ifanywe kisharia, harusi isiwe na haramu. Wajua mwanamke zitu ziwili umshinda. Mwanamke samani mwashinda furaha na msiba. Zitu kama hizi mnatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, baina furaha na msiba. Ama utaona wengine nyele zao wanazitengeza, wanachukua sio avocado wanazitia kwenye nyele, fikiria avocado. Wengine sio wanazitia sukari na majani, bado nini, bado maziwa tu ya chai anatia kwenye nyele zake. Sio anafanya hivi, anafanya hivi, ana zote hazifai. Mtume asema laana Allahu Alwashimati walmustawshimati wannamiswati walmutanamiswati walwasilati walmustawsilati walmutafalijati lihusni almughayyirati khalq Allah. Mtume asema Mungu amemlani mwenye kuchonga uso, uso kwa kuchonga chonga ukatia kama kijembe ama ni sindano kisha ukatia wanja kama vile wanavyofanya wale wanawake wengine, hiyo ni haram. Mwenye kuchonga uso na mwenye kuchonga kufuta haikatazwi, kutia katika dawa haikatazwi, dawa nyele, dawa uso haikatazwi, lakini kuchonga ndio haifai. Ndio anamiswati wal mutanamiswati. Hiyo ni ishi. Kukata ishi hizi katika sharia hairuhusiwi, huruhusiwi. Unalana mwenye kukata na mwenye kukata, ila ikiwa kuna sababu ya kukata. Kukatwa vipi? Mathalan wewe Mungu amekuumba unaishi nyingi kama nyani ule, Yeye mpaka ishi zimeshikana mpaka hapa mpaka umekuatisha, basi hapo waweza kutengezwa. Lakini kama ishi zako za kawaida, basi acha vile vile. Usio wengine waje kuzinyoa zote, mtu akapaka wanja hapa, wengine ndio akaifanya hivi, kama hizo haifai. Kisha na kuchonga uso, kuto toma toma haifai. Kisha ingine kutia nyele. Mwanamke haruhusiwi kutia nyele sokwa zake. Hata kama una nyele hizo wajidanganya mwenyewe, si zako, usitiani. Sharia yakwambia ikiwa una nyele waweza kutoa nyele, lakini zisiwe rangi ya nyele zako, yaruhusiwa. Nyele zako nyeusi waweza kuongezwa nyele nyekundu, yellow, manjano, waweza kutiwa. Nyeupe najua huwezi kutia wewe, sasa utakuwa mzee, lakini waweza kutia nyele hizo, yani zikabadilishwa rangi nyingine hapo, kama tunasema lugha siku hizi wigi. Ile wigi ikiwa ni nyele haifai, ikiwa ni konge na sio rangi ya nyele zako yafaa, yani haifanani na nyele zako. Ikifanana itakuwa haifai. Mathalan wewe ni mtu wa huku, nyele zako ni hizo zilivyokuweko, ukatia nyele kama za farasi zile, basi lazima zipambanukane baina nyele hizi na hizi. Kisha lingine walmutafallijat, wanawake hawaruhusiwi kuchonga meno yao, wakachonga wakafanya. Ila ikiwa mwanamke nyele meno yake kidogo yamechokezea, yani maskini wengine hubatika kupata meno mabaya, kama mtu ana meno kama jembe lile, basi mtu kama huyo ataruhusiwa atengeneze meno yake, kwa sababu yasitoke nje yarudi ndani. Utaona watu wengine utia waya hivi, ile ikiwa ni hivyo. Mtume asema walmutafalijati alhusni almughayyirati khalq Allah. Katika ahadi ya Ibilisi aliyochukua alisema fala yughayyirunna khalq Allah, nitafanya binadamu wabadilishe umbo la mwenyewe. Mwanamke hafai kubadilisha umbo lake. Siku hizi watu wakiwa na hela wanakwenda hospitali wanafanywa sio tani si plastic surgery, Nafikiri kama hivyo. Mtu anakwenda kutengenezwa pua, anatengenezwa macho, utaona mwingine sio ametoa kitu ndani ya macho, mwili kimesaki ndani, kitoki tena, balaa balua hizo, Umekwenda haifai. Ukaenda kubadilisha umbo, ukatengeza sio mdomo, ukafanya nini? Ama wengine akatengeza kule, makujua kule, kukaa kama ni boli, ni hatari. Usitengeze kwa vile vile. Maana kuna mmoja alidai kutengeza, basi katika ile mahali pawili pale pamoja hapakuwa. Ikawa kama mlima wa kushuka Homayo huko. Yaani kama upande mmoja tu, hasa hata kitembea imekuwa tisha. Nafikiri muelewe wenyewe. Kwa hivyo mwanamke ataka ajichunge, mwanamke ataka heshima. Haya ndio tumependa kuzungumza kwa madaka, lakini tutoke na message ya kwa leo ni siku ya Ashura. Tutoke na message kwa leo ni siku ya mtoto wa Fatima Zahra kuuliwa Sayyidina Hussein, na sisi tuko katika Markaz Zahra, tuwe kama Sayyidatina Fatima kwa dini, kwa ibada. Sayyidatina Fatima alikuwa kiinuka usiku mpaka maguu yake yakifura. Sayyidatina Fatima alikuwa amehifadhi mswafu mzima, mswafu mzima uko katika akili yake, fikiria. Amehifadhi, hafidhatul Quran. Sayyidatina Fatima alikuwa ni mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye murua. Sayyidatina Fatima alikuwa shujaa. Sayyidatina Fatima alikuwa mkweli. Kisha tuangalie harusi zetu, tusifanyie harusi za kidini, tusifanye harusi za kidunia, zisiwe za kutupa mipaka. Uchinje mangome ng'ombe 10, si ufanye hivi ufanye vile, sherehe hizi sherehe hizi, harusi kana. Sasa wewe kama una hela nyingi, kwa nini si hela ufunguli biashara mtoto wako baada ya kutumia katika harusi tu? Harusi itainaja masherehe makubwa, fanya harusi sherehe za kiasi tu.
Aweke pale kitini watu wamuone, chezeni, mwimbeni. Hata Mtume kwamba Sayyidatina Aisha, mainda kuminallahu, hamuna mapumbazi. Mtume kwa Sayyidatina Aisha, wanawake wapenda mapo. Mtume akamfundisha nyimbo Sayyidatina Aisha ya kuimba kwenye harusi, atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walau lahabatu samra ma saminat adharikum. Yani Mtume amfundisha Aisha, ukienda harusini imba. Unajua wanawake wapenda sana kuimba, eh? Wanawake wapenda sana nyimbo, wanawake wapenda sana ngoma, wanawake wapenda sana midundo. Hivi ukipiga mdundo utaona watu watakavyokucheza hapa. Mwanamke ndo kawaida yake. Basi seme tumejilia, tumehuisha mtu, yani tuamkua mtu amkua, lao si ngano, basi wale wanawake wenu hawangelikuwa wazuri. Kwa hii ni ndio chache nimependa tuwape darasa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fatabuna wallahu.